My names are Charles Achayo, a member of Bunge la Wananchi Rongo. I'm perplexed. By the way, I'm perplexed if we have a leader in Kenya as a president. We are the ones who are suffering on the ground. Now, Mr. President William Ruto, wacha kujigamba. Acha hii maneno ya kupiga kifua. Eh? Na uongee na huyo deputy wako anaitwa sijui Raila anamuita sijui na lakini anaitwa Gachagua. Mwambie awache kujifanya ni kama yeye bado ni DC. Mahali alikuwa anafanya kama DC. Those days ilikuwa dictatorship. And we are not going to be dictated because he perfected dictatorship when he was DC and I don't know PC. He is now the deputy president of the Republic of Kenya, not a DC. Hii kujigamba yako inakuletea shida. Raila alishakubali eti Ruto alishinda. Wakaanza kutengeneza nchi. Alafu kaanza kukuja, maybe ulikuwa unaangalia maybe Raila wakiongea na Ruto eti pengine sehemu yako itakuwa mbaya. Na kuambia hiyo sehemu yako mahali unajifanya umekaa eti deputy president, you may not be there even in the next government. That one I'm telling you for sure. Na wewe sasa ndio umefanya hawa venye unajigamba, umefanya hawa watu wameogopa, wanatoa pesa yao wanapeleka ng'ambo. Reduce that pride, na kuambia for sure. Reduce that pride ndio kuwe kama kiongozi wa wananchi, si kiongozi wa sijui Mount Kenya ama sijui mnatoka Nyandarua ama I even don't know you. I just see you in the pictures, eh? So that pride must be toned down. If it is not toned down, we are going to force you to tone it down.
Mimi kwa majina mimi naitwa Nyagilo Junior na mimi natoka katika bunge la mwananchi ya Rongo, lakini iko mtu hapa inaitwa Gachagua. Huyo mtu Gachagua ametuletea shida mingi. Kwanza anaropoka tu, anaropoka tu, anaongea tu. Hata saa zingine mimi nashangaa huyu mtu anaongeanga nini. Saa hii Raila alikuwa amekubali ya kwamba Ruto ameshinda hata aongoze, lakini huyu mtu kwa sababu ya midomo na maneno mengine mingi, huyu mtu amefanya mpaka saa hii Raila ame change mind yake, amechukua pesa yote amepeleka huko nje. Sasa saa hii hii vitu yote ikifanyika, wanasema mandume mbili ama ndume wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. Kwa hii vitu yote sisi kama wanadamu, sisi watu wa chini, sisi ndio tunaumia. So tunajaribu kuambia watu ya kwamba waanze kufikiria mtu ya chini. Wakati wanapiga hii vita yote huku huku, wanabunge nini nini, waanze kufikiria huyu mtu mama mboga ama mtu ya chini, yeye atakuwa anakula nini?
Sasa Jakom, eh? Nataka kuongea na wewe, eh? Wewe kwanza ongea na Ruto, ongea na president, the former president Kenyatta na the tycoons that were supporting you during the election. I know that your monies are outside this country. Your monies, eh? You should bring back those monies to help us. I know even if unga goes to 1,000, you will afford. Me, I'll not afford. We voted for you, now we are suffering. And I don't think that you are suffering with us. We are the ones who are suffering on the ground.